Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine, wiki nyingine, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na alfajiri hii ya leo ningependa tuweze kupokea neno la kutuongoza hii wiki, neno la kutuhimiza, neno na ambalo litatuelekeza, na ili tunapoendelea na shughuli zetu za siku, shughuli za wiki, tukafanikiwe katika yote tunayotenda. Na ningependa nisome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 4, na Biblia inasema, BWANA akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abramu akaenda kama BWANA alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abramu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Baba, ni asante kwa hili neno lako, kazungumze nasi kupitia hili neno tunapoanza shughuli za siku na kuanza shughuli za wiki. Mfalme, wacha hili neno likawe mwelekeo kwetu, likatuangazie. Wacha hili neno likatupe mwelekeo, wacha hili neno likatuhimize, wacha hili neno likaturekebishe, likatukemee, na zaidi likatuhimize, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, Jumatatu ya leo, ambao Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Na hapa tunaona tunapokuwa tunaanza wiki, na pia wengi sisi tunakuwa tumebebeshwa mizigo, tumebeba mambo mengi. Watu wengi tunabeba mizigo tofauti, kazi ambazo hatukuweza kuzikamilisha wiki na ambayo imepita, majukumu ya kifamilia yako mbele yetu, changamoto za huduma ziko mbele yetu, mahitaji ya kifedha yako mbele yetu, na malengo binafsi yako mbele yetu. Mwanzo wa wiki mara nyingi huhisi kama kusimama kwenye mstari wa kwanza mashindano, unakuwa pale ndo unaanza mashindano. Lakini kuna jambo ningependa kuzungumza nawe alfajiri ya leo tunapoanza hii wiki, tunapoanza hii siku na kuendelea. Hapa tunaona Mungu anazungumza na Abramu, na Mungu anapozungumza na Abramu anamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu katika hichi kitabu cha Mwanzo, na kinakuwa kinatukumbusha kwamba kila mwanzo mpya ni fursa kwa Mungu kufanya jambo kuu na lenye nguvu. Na leo tunaangalia kisa hichi cha Abramu, mtu aliyeanza ukurasa mpya kwa maisha, si kwa sababu alikuwa na majibu yote, bali kwa sababu alimwamini Mungu. Na Mungu anamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na hapa tunaona Mungu anazungumza na Abramu, na alizungumza na Abramu kabla ya Abramu kufanya lolote. Mungu huzungumza kabla yetu kufanya lolote, na ndio maana anatuzungumzia alfajiri ya leo, Jumatatu hii ya leo, na Mungu anamwambia aende nchi na ambayo haijui, awache watu wake, aache nyumba ya baba yake na aende katika nchi na ambayo Mungu atamwonyesha. Na ndio maana ujumbe alfajiri ya leo nimeupa kichwa, kutembea kwa imani kuanzia mwanzoni, kutembea kwa imani kuanzia mwanzoni. Na hivyo tunaona Mungu anamwambia Abramu, ondoka uende. Anamwambia tu ondoka uende.
katika nchi nitakayokuonyesha. Angalia hapa kuna ujumbe na ambao Mungu anatupa alfajiri ya leo. Mungu hakumpa Abramu ramani ya kufuata ama hakumpa ramani yote, ile tunasema a map kwa lugha ya Kiingereza, lakini Mungu alimpa mwelekeo. Unapoanza hii wiki unahitaji mwelekeo wa Mungu. Licha kuna majukumu uliyoyabeba wiki iliyopita ambayo haukukamilisha, labda unahisi umebeba, kuna changamoto mbele yako, labda ni majukumu mazito mbele yako, unahisi ni kana kwamba ndio unaanza haya mashindano. Unachohitaji ni mwelekeo wa Mungu. Unachohitaji, Mungu hahitaji kukupa ramani yote, Mungu hahitaji kukupa mpango wote. Unachohitaji kutoka kwa Mungu ni Mungu akupe mwelekeo. Na hivyo tunapoanza hii wiki, unaweza ukaona kwamba hauhitaji kujua kila kitu na ambacho kitatukia mbele yako. Kile unahitaji tu Mungu akupe mwelekeo, kwa sababu Mungu ako na mpango wa maisha yako, na ni wewe kumwamini Mungu kuanzia mwanzo, ni wewe kumtumainia Mungu kuanzia mwanzo, ni wewe kutembea kwa imani kuanzia mwanzo. Je, umeisikia sauti ya Mungu katika hiyo biashara unayotaka kuanza? Je, umeisikia sauti ya Mungu katika hilo na ambalo unalotenda? Ni vizuri zaidi ukisikia sauti ya Mungu. Si lazima Mungu akupe kila mpango, lakini atakupa mwelekeo jinsi utakavyoenenda. Na hivyo angalia hapa, imani inaanzia mahala kuelezwa kunaishia. Wakati mwingine tunahitaji tuelezewe, tunahitaji tuambiwe mambo mengi wakati mwingi, lakini shika hili, imani inaanzia mahala maelezo yanaishia. Wakati mwingine tunahitaji a lot of explanation, lakini elewa, imani inaanzia mwisho wa hizo explanation. Hapo ndio imani inaanzia. Hili ni jambo tunafaa kuelewa, na hivyo pia kutii kunaanza hata kabla uone sawa. Abramu alifanya hivyo, alimtii Mungu. Biblia inatuambia kwamba na Abramu akasikia kutoka kwa Mungu na akafanya jinsi Mungu alikuwa anamwelekeza. Na hivyo tunapoanza hii wiki, badala ya kumuuliza Mungu au kumwambia Mungu, Mungu nionyeshe au Baba nionyeshe kila jambo, muulize Mungu, Baba nipe hatua ninayostahili kuichukua. Baba nipe mwelekeo ninaostahili kuenendea ninapoanza hii wiki. Maana Biblia inatuambia kwamba kuna jambo moja na ambalo ni muhimu. Wakati tunapomtegemea Mungu, wakati tunapomwamini Mungu, yeye mwenyewe anatupa amani, yeye mwenyewe anatubebea ile mizigo. Na hivyo unachohitaji ni kuuliza Mungu, nichukue hatua gani? Wiki iliyopita nilijaribu hili nikajaribu lile, ikashindikana. Wiki iliyopita kuna mambo yalibaki angi, nifanye nini wiki? Muulize Mungu tu akupe hatua na ambao unafaa kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki shika jambo la pili, wakati unapotii sauti ya Mungu hiyo na ambao amekuelekeza. Biblia inatuambia iwapo unataka na kutii utakula mema ya nchi. Na hivyo shika hili kwamba wakati tunamtii Mungu inafungua baraka. Mungu anamwahidi Abramu, mimi nitakubariki, mimi na wewe utakuwa baraka kwa wengine, katika ule mstari wa pili mara tumesoma. Na hivyo baraka zinafuatana na utiifu wetu kwa Mungu. Tukimtii Mungu tunakula mema ya nchi. Watu wengi wanataka baraka, lakini hawataki kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kutekeleza maagizo ya Mungu. Abramu alisonga na akasonga kwa sababu Mungu ndiye aliyemsogeza, aliyemwongoza, aliyemwelekeza. Na hivyo unapoanza hii wiki, sikia sauti ya Mungu na utii. Kwa hilo kidogo na ambalo amekuambia ufanye, fanya na utii. Fuata Mungu kila anachokuambia. Wewe kuwa mwaminifu katika hiyo kazi unayoifanya, na hivyo zungumza kwa upole kwa watu wengine. Kuwa na utu wema, kuwa mtu wa huruma. Wewe samehe kwa haraka, Wewe endelea kuomba pasipo na kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati wote unapojiunganisha na mapenzi ya Mungu, unapotembea kulingana sauti ya Mungu jinsi inavyokuagiza, unajiweka katika nafasi ya kupokea kibali chake, unajiweka katika nafasi ya kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hii wiki unapomtii Mungu, unapotembea kwa imani na ambao ni kumtii Mungu, utakuwa baraka kwa wengine. Abramu anaambiwa katika mstari wa 3, utakuwa baraka, mataifa yatabarikiwa kupitia wewe. Abramu hakumwambia ama Mungu hakumwambia Abramu, wewe peke yako ndio utakayebarikiwa. La hasha, alimwambia atambariki na ili pia watu wote wa ulimwenguni katika mataifa yote watabarikiwa kupitia Abramu. Unapoangalia mstari wa 3. Na hivyo tunapoanza hii wiki, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza hii wiki, anza hii wiki, si mambo tu ya surviving, la hasha, ni mambo ya kubadilisha maisha ya wengine, maana umemtii Mungu, maana umeshika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umetii amri za Mungu, unaenda kuwa baraka kwa wengine hii wiki. Na hivyo iwe ni katika eneo lako la kazi, iwe ni katika huduma yako, iwe ni pale kanisani, katika biashara, shuleni, hata nyumbani, unaenda kubadilisha maisha ya wengine, maana Mungu amekubariki na atabariki mataifa kupitia wewe. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiingereza tunasema you impact on others. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kuna mtu anahitaji kuhimizwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Muhimize. Kuna mtu ambaye anahitaji tu kuona maisha yako ya utiifu kwa Mungu, maisha yako ya kumwamini na kumtegemea Mungu, na maisha yake yabadilike. Mtu anahitaji kuhimizika kupitia maisha yako, muhimize. Mtu anahitaji, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anahitaji maadili mema yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anahitaji maombi yako. Mtu anahitaji wewe uwe mfano mwema kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unabeba kitu cha muhimu. Na hivyo unapoingia hii wiki, hauingii tu mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia ukiwa umetumwa na Mungu. Yes, Mungu akamwambia Abramu, mataifa mengine, watu wa mataifa watabarikiwa kupitia wewe. Nawe Mungu anakuambia nitabariki watu kupitia wewe, kuwahimiza, kuwa encourage, kuwa mtu wa maadili mema. Wewe ni mtu ambaye utawaombea, utakuwa mfano mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa namalizia katika ujumbe wa siku hii ya leo kwamba kunazo nguvu katika utiifu. Kuna nguvu katika utiifu. Maana mstari wa 4 Biblia inatuambia Abramu akatii na akafanya jinsi Mungu alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo yeye hakujibishana, yeye hakutaka maelezo zaidi, yeye hakudelay venye sisi hufanya, tunadilidali tu, tunakaa tu pale, hatutaki kutii Mungu, hatuangalie kama atabadilisha msimamo wake. Ashakuagiza, kila amekuagiza ni wakati utii. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu hataki majadiliano na wewe, lasha. Ndio anasema njoo tusemezane, lakini inakuwa wakati mambo imeshindikana, na anakukumbusha nilikupa mwelekeo. Mungu mwelekeo ambao amekupa, tii sauti ya Mungu. Abramu alitii na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine upenyo wetu unakuja katika utiifu wetu wa mambo madogo. Inaweza kuwa umeishi kung'ang'ana, maana hutaki kutii simple instruction kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na hivyo Mungu anakuuliza nini cho Mungu anakuuliza ukakitende hii wiki? Anza hiyo, Mungu amekuagiza ukatende. Je, Mungu anakuagiza uanze mradi? Anza. Je, Mungu anakuita katika mwito wake? Je, Mungu anakuita ukaombe msamaha? Mungu anakuita umwamini kifedha. Mungu anakuita uingie katika huduma. Mungu anataka ukatii. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke hili, Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Jinsi tumeona kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mwanzo mpya, ni kitabu cha uumbaji, na Biblia inakuwa ina rekodi vizuri, inasema Akasema acha kuwe na mwanga, na kukakuwa na mwanga. Huyu Mungu pia ndiye anayezungumza na sisi siku ya leo, na anasema hii wiki tunapoanza, wacha kukawe na mwanga, na huu mwanga unapokumulikia utakuwa mtu aliyebarikiwa. Ni wiki ya mwanzo mpya, ni wiki, ni siku ya mwanzo mpya. Mungu anaenda kuumba upya, na ataumba upya kwa utiifu wako. Huenda wiki iliyopita mambo yalikuwa magumu. Huu ni mwanzo mpya Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wiki iliyopita ulifeli, hii ni nafasi nyingine Mungu amekupa uanze upya. Huenda wiki iliyopita ulichoka, Mungu amekupa nguvu upya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtaaluma wa mwanzo mpya. Yeye huanza upya, yeye hukupa mwanzo mpya. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, na hivyo yeye mwenyewe ni mwanzo. Ndio maana nataka uanze na yeye kwa kumtii, kwa kutembea kulingana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo anza hii wiki kwa imani, tangia mwanzo, tembea kwa imani kuanzia mwanzo, na utaona tofauti katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo anza hii wiki kwa kutembea kwa imani, si kwa kuona. Biblia inatuambia mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Ni Mungu anatuambia, ni neno la Mungu linatuambia hivyo. Kwa hivyo hii wiki tembea kwa imani, si kwa kuona, maana ukiangalia utakuwa discouraged. Hii wiki anza kwa kutii, hata mahala na ambapo hauelewi. Hii wiki tarajia Mungu akubariki kutokana na utiifu wako. Hii wiki chagua uwe baraka kwa wengine kama Abramu. Biblia inasema yeye alitii, na alipotii akawa baraka kwa watu wa mataifa kupitia yeye. Labda angetii kile Mungu alimwambia, watu angebarikiwa na watu wengine wangepata baraka. Kuna kile Mungu amekuagiza tii. Mungu atakubariki na utakuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wacha hii wiki ikawe wiki ya imani, ikawe wiki ya ujasiri, ikawe wiki ya kutii Mungu, na ikawe wiki na ambapo utapata na kupokea kibali cha Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa kusema nasi siku ya leo na kuanza wiki kwa kuzungumza nasi. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, umenena nasi siku ya leo, umezungumza nasi siku ya leo. Wewe uketie juu zaidi, unastahili sifa zote. Wewe uketie juu zaidi, unastahili heshima. Tusamee mahala na ambapo hatukuitii sauti yako, na kuanzia siku ya leo tutatii sauti yako, na ili tukabarikiwe, na zaidi pia tukawe wa baraka kwa watu wengine. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie tukatii sauti yako na tukatende kile umetuagiza, maana unatuambia tutembee kwa imani tangia mwanzoni na tutaona ukuu wako. Baba, tusaidie tunapoanza hii wiki na kuendelea katika shughuli zetu zote, tutakuaminia wewe, tutaisikia sauti yako na tutaifuata, tutakutafuta na tutatembea kulingana wewe, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Najua kuna kitu umeshika pale, najua Mungu atakubariki. Toa sadaka zako kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Maelezo zaidi yako katika runinga yako. Tupatane hapo kesho Jumanne. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.